Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mbele nyuma mwiko. Poa poa kidogo, si njaa. Njaa. Daima mbele nyuma mwiko. Kwanza nianza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema na kutukutanisha wote mchana huu hapa. Lakini la pili niwapongeze sana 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 makundi yote ambao tumekusanyika hapa. Taarifa kama alivyosema Movich ilikuwa ni ya ghafla, lakini muitikio wenu unaonyesha kwamba tuko pamoja. Ingekuwa tuko pamoja, maana yake sababu zingekuwa nyingi za watu kujivunja, lakini tuko pamoja na mnaonyesha haya ambayo sisi leo hii tunayasema ni mafanikio kwa mwaka mmoja. Sababu kubwa au nguzo yake ni nyie. Bila nyie sisi peke yetu singeweza kulifanikisha ambalo tunalizungumza leo hii. Jambo la tatu, kwa upande wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mwaka ambao tumeumaliza kazini. Kama mnavyofahamu, Yanga ni taasisi kubwa, taasisi ambayo kwa miaka imetuzidi wote hapa. Hata mngeniambia mimi niunganishe umri wangu na Priva tusingeifikia bado Yanga. Tungeongeza pia na Luata ni bado. Yanga ina miaka 88, maana yake ni kama ni club sasa ishafika kwenye uzee sasa. Club kubwa kweli kweli. Club kubwa kama hii ikifikia hatua ya kuwaamini watendaji vijana kama sisi katika umri ambao tuko nao, maana yake sisi tuna kila sababu ya kumpongeza sana rais wetu Engineer Hersi Said, kumpongeza makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Maamuzi walioyafanya sio tu wapinzani, hata pengine Yanga wenyewe walikuwa hawaamini kwamba kwa ukubwa wa klabu yetu hawa vijana wanaweza wakadeliver tunachokitaka, lakini uthubutu wao kutuamini wakatupa nafasi, na leo hii kila mtu ameona mwelekeo ambao klabu yetu inaelekea hasa kwenye upande wa habari. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza wenzangu, na hawa ni baadhi ambao tuko nao kwenye idara. Hawa tunashirikiana mwaka mmoja, lakini kama idara tuko wengi. Sasa hivi idara ya habari ya klabu ya Yanga ina watu takriban 11. Ndio klabu pekee sio Tanzania, East and Central Africa ambayo imeajiri watu wengi kwenye idara ya habari. Hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati yenye watendaji wengi kama Yanga. Hapa Tanzania hapa katikati mmeona kuna watu nao wameanza kuchukua chukua watu waonekane wako wengi, na kwa sababu wanachukua watu wa mchongo hata kuwatambulisha wanashindwa. Inapita kimya kimya. Tukawajaribu kwenye kazi, wakifuata watambulisha, lakini sisi kutoka day one tunatambulishana watu wakiongezeka. Na leo hii nafikiri tumemuongeza kijana ambaye tunamaliza swala zake la taratibu za kikazi, tutamtambulisha pia kijana mwingine anakuwa wa 12. Huyu unavyomuona kijana huyu anaitwa William Hezron, tumemtoa East Africa huyu. Sisi pale kwenye idara yetu huyu ndio skudu wetu. Mwili wake hivi na machalichali yake ni skudu wetu wa idara. Kwa maana yake ni kwamba uongozi umetuamini, umeona kazi inayofanyika na wanatusupport kwenye kuongeza watu, kuhakikisha maudhui mazuri yanatengenezwa na wanachama wanaburudika wakifuatilia klabu yao. Jambo lingine ni wapongeze sasa nyie kwa surprise hii ambayo mmeiandaa, na niwaambie ukweli kabisa, wakati naingia kwenye hii nafasi, moja katika changamoto ambayo niliambiwa niko nayo mezani ni kuhakikisha naiunganisha Yanga inakuwa pamoja kwenye upande wa wanachama. Kauli hii kwenye kusemwa ni rahisi, lakini kwenye utendaji kauli hii ni ngumu kweli kweli. Na sasa hivi mwamko wa makundi umekuwa mkubwa, nyie ni mashahidi. Kuna kundi sasa likajitengeneza sasa hivi, kwa mfano Yanga on Fire likaendaenda, baada ya miezi minne likaungwa pale Yanga on Fire Chipolopolo, wakatokea pale wakaenda unbeaten nao wakajianzisha kidogo, wakapata nguvu, wakaenda. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa, na sisi kama uongozi hatuichukulii hiyo kwenye level ya ushindani, tunaichukulia level hiyo kwenye level ya mwamko, kwamba watu wanatamani kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tukikaa pamoja, labda kuna idea zinashindwa kwenda. Kwa hiyo tujitenge, matawi yawe mengi, tutengeneze hamasa. Hii klabu inaendeshwa na wanachama, na wanachama hawa tunawapata kwenye matawi, na matawi lazima yawe mengi.
Tuwezi kuwa tawi moja la watu 500 wakati tuna nafasi ya matawi kuwa matano ya watu 100 100 ambao wakawa na faida kwenye klabu. Na matawi yakiwa mengi, faida yake pia mawazo yanakuwa mengi. Si ndio kweli hiyo bwana? Mawazo yanakuwa mengi, huyu anafikiria hivi, anafikiria hivi, anafikiria hivi, tunapata kitu kizuri kwa ajili ya klabu. Sasa niliambiwa niyaunganishe wanachama wa Yanga wawe kitu kimoja. Ndugu zanguni, kama kuna kazi ngumu ambayo nimeipitia ni kazi hiyo, kuwaunganisha wanachama, matawi na mashabiki tuwe kitu kimoja. Ni kazi ngumu kwa sababu kila tawi, kila shabiki ana mtazamo wake. Kila shabiki ana mawazo yake ya kufanya kwa ajili ya klabu. Mawazo haya kuyaunganisha pamoja na watu wengine pia ana changamoto yake. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 nyie ndugu zangu wa Yanga Friends Forever, Unbeaten na On Fire. Kama nikiambiwa nitaje mfano wa namna gani Yanga inatakiwa iwe wanachama wake na mashabiki wake, bila kusita nitawataja nyie. Mmekuwa watu wa mfano kweli kweli. Zamani huko nyuma matawi kama hivi au vikundi kama hivi vilikuwa vinaanzishwa specific, vina interest ya kupata kwa taasisi. Tawi linaanzishwa lakini nataka liokote kwa club. Nikumbusha Alwata, nataka kuokota. Lakini sasa hivi vikundi ambavyo mmevianzisha nyie, club tunavitegemea hivi vikundi. Sisi tukiwa na jambo la kufanya, wakati mwingine pale tuna idea tunakuwa nazo za kufanya za hamasa. Angalia budget pale kwenye idara ya fedha, budget inakuwa ndogo. Lakini ukilishusha kwenu immediately mnaitekeleza hilo jambo. Maana yake nyie sasa na vikundi vyenu ndio mashabiki wa kisasa tunaowataka. Tunataka mashabiki ambao wao interest ya kwanza ni timu. Kinachotangulia cha kwanza ni timu yao ifanye vizuri. Kama una nafasi ya kuisupport timu, unaisupport timu kwa 100%. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Nimewapa jina kwamba mmekuwa mashabiki wa mfano na nitalisimamia hili popote pale, kwa sababu ni kweli mmeonyesha nyie ni watu wa mfano. Tulikuwa na safari hapa ya kwenda Rwanda, si ndio bwana? Ile safari ile imeweka historia barani Afrika. Imekuwa safari ambayo Yanga imekuwa timu ya kwanza kusafirisha watu wengi kwenda nje. Lakini sisi pia kama Yanga, idea ya kubrand mabasi yetu tumeitoa kwenu. Sisi huwa tunaona nyie mkija kwenye mechi zenu, sijui On Fire mna basi yenu mmebrand vizuri, mkienda mnafanya hivi nyie. Kwa hiyo tukaona kumbe kama matawi yetu, washabiki wetu wana utaratibu huu wa kufanya vitu vyao. Kwa hiyo ni kama club tusiende na hilo jambo. Kwa maana yake mawazo ambayo mko nayo ziko nyakati yanatusaidia pia na sisi viongozi kwenye utendaji. Kwa hiyo niwapongeze sana pia kwa mwitikio mkubwa ambao mlionyesha kwenye safari ya Rwanda. Tumie fursa hii kuwaomba, bado kazi hatujaifanya. Bado kazi iliyokuwa mbele ni kubwa kwelikweli. Klabu yetu imefuzu kwenye hatua ya makundi ya Champions League baada ya miaka 25 kupita. Miaka 25 imepita. Hawa wenzetu hao wanafanya hiyo kama kutubeza. Mna muda mrefu na nini? Lakini sisi tuko proud kwa sababu kwanza ndio kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi tuwe hai na afya njema, tuipeleke timu yetu kwenye makundi. Kwa sisi ambao tuko sasa hivi lazima tujivunie kwamba tumekuwa mashabiki wa mfano, tumeisupport timu yetu na leo hii ipo kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Hamasa ambayo mliifanya kule Rwanda, tukaifanya pale Azam Complex, ina faida yake kwenye timu kutafuta matokeo. Mkiwa mnajaa vile, wachezaji wenyewe wanapagawa. Naona mashabiki kama wanaweza kuungana hivi wakaja wakatusupport, maana yake kuna kazi ya kufanya kwenye pitch kwenda kupambana kupata matokeo. Kwa hiyo kazi ambayo mmeifanya pia imeleta baraka hizi ya timu yetu qualify kwenye group stage kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Hizi pongezi pia ni za kwenu. Sasa huko tunapokwenda huko ndio kuna watu ambao inabidi tukashindane nao. Kama kuna watu wamechanganyikiwa kwenye mpira hawako Djibouti, wako huko tunapokwenda huko. Si mmeona zile timu zilizofuzu zile? Pale kuna waendawazimu kweli pale. Hata nafasi ya kuonyesha wale waendawazimu kama mnataka mashabiki bora au mashabiki bora wako Yanga. Hii stage iliyofika hii sio timu tu ikajitangaze. Hata sisi mashabiki wa Yanga ndio nafasi ya kuitangaza timu yetu na sisi kujitangaza. Kila mwaka mnasikia Waarabu wana kikundi fulani kinajua kushangilia, kina hamasa. Sasa sisi tutabaki nyuma kwa nini?
Tulikuwa tunakosa hilo platform ya kuonyesha kwamba sisi pia ni wakubwa. Kwa hiyo safari hii kwenye makundi, timu inakwenda kwa robo finali, sisi wote tuna kazi ya kwenda kupambana kuionyesha Afrika Yanga ina mashabiki bora. Kwa hiyo naamini kwenye kila mechi ya Yanga ya nyumbani, na inshallah draw inapangwa hapa siku ya Ijumaa kama ratiba hazitabadilika, tutaangalia pia uwezo wa kusafirisha mashabiki kwenye nchi jirani. Hatuwezi kushindwa. Tunashindwa? Passport zipo, na passport sio za karatasi shehe, vitabu. Maana kwamba Yanga mmekamilika. Kwa hiyo tunasubiri ratiba tuone kama ngoma itaangukia Morocco, ngoma itaangukia Algeria, itaangukia Misri. Na ratiba ile Mwenyezi Mungu amejalia vizuri, huenda pakapanga pakapanga pakapangwa kolo akadondoka kwetu. Na ndio jambo tunaliombea, wala nisiwafiche. Wako ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie kabisa ukweli, kama kuna kitu Yanga tunakitamani, masuala ya kusapotiana timu nne yameisha hapa kwenye kufuzu makundi. Kama kuna jambo Yanga tunalitamani ni kukutana nao kwenye makundi. Uzuri tukikutana naye kwenye makundi, guarantee point 6 hizo. Tushafuzu. Kwa sababu makundi haya timu zote 16 tukiziangalia zile, lazima kila mtu tafute kibonde wako. Sisi kwenye timu zote zile kibonde wetu ni huyu. Ndio kweli. Yaani sisi tukiangalia timu 15, mtu ambaye tunawahi kupata pointi 6 ni huyu Kolo. Wala sio jambo la kuficha. Kwa hiyo Ijumaa tunamuombea sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Atakaye panga panga zile draw atuletee huyu. Haiwezekani. Haiwezekani timu ipo kwenye hatua ya makundi haijashinda hata mechi moja. Haiwezekani, huo ni usanii. Timu inacheza hatua makundi haina ushindi. Huu ni mchongo tu wa kanuni. Leo tumeamka asubuhi tunawaambia basi tunaposti magoli yetu yatupeleka makundi. Postini na nyinyi hawana. Timu hata goli la kwenda makundi huna. Unafanya nini hatua ya group stage? Sasa huyu anavyokwenda kusuasua hivi, lazima apatikane mtu wa kumgonga kichwani. Hivyo wanavyokwenda hivi mashabiki wao wanawadanganya kila siku. Mashabiki manake wana akili, wanawaambia bana timu ya mchongo hii, wao hawaelewi. Apatikane mtu mmoja wa kumgonga kichwani. Na huyo mtu sio mwingine ni sisi jirani yake. Na huyu hataki kumgongea hapa, namgongea kule ambako Afrika itaona sasa. Na hiyo ndio nafasi ya mashabiki wa Yanga kuonyesha kwamba tuko wengi na tunajua kuipenda timu yetu, kuisupport kwenye michuano mikubwa. Ndio nafasi ya sisi kujitutumua, kuonyesha sisi ni wakubwa. Niwaambie ndugu zanguni, tunaandaa bonge moja la event siku ya kupanga draw. Tutawaalika wote. Wote tutawaalika. Tulifanya ile ya kwanza, nafikiri mliona, tulifanya ofisini pale, wakaiga. Sasa safari hii tunaandaa bonge moja la event. Draw yetu ya kwenda hatua ya makundi, hilo kundi letu. Tutawaalika wote mje pale tutazame draw yetu. Draw itakuwa tarehe 6, timu itakuwa iko Mwanza. Kwa maana yake kuna wachezaji tutakuwa nao, watakuwa na shughuli nyingine. Tutakuwa tuko wenyewe tunawakilisha wachezaji pale. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwaomba tutakapoalika pale mje kwa wingi. Hayo ndo maeneo ya kuonyesha kwamba wakubwa tumefika hapo kwenye hatua makundi na tunataka kufanya vizuri kweli. Yaani kama tumekaa muda mrefu hatujacheza, sasa ugwadu wetu wauone kutoka kwenye kupanga pale. Sio wetu atasafiri atakwenda kwenye draw, lakini sisi wana Yanga tukutane pale. Tuje tushuhudie draw yetu. Na kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye zile timu 16 pale. Si mlimsikia yule kocha Elmereki alivyoongea juzi? Kasema kwamba Yanga inacheza mpira kama timu za Ulaya. Timu kubwa za Ulaya, maana sio timu kubwa tukasema na timu nyingine huko za Sweden. Timu kubwa za Ulaya. Maana yake ni kwamba hata hao wengine wakipiga hesabu zao hawatamani kukutana na sisi.
Pale ukiangalia pale wote hawa hamna anataka kubeti kucheza na Yanga. Hii timu imefika group stage, tumefunga goli moja tu jamani. Na tumesababisha sisi hiyo penalty yenyewe. Goli moja tu. Nani ambaye anatamani kukutana na Yanga hapo kwenye makundi? Hamna. Alafu Yanga inavotisha sio inakufunga kwake tu. Inakusafiria kwako, inalokanda huko huko. Hamna anayetamani pale kwenye makundi pale aanguke kwa Yanga. Lakini sisi Yanga tunamtamani wa kwetu na tumemtangaza hadharani.
Mai wetu.
Na najua Ali pia atakuwa anamtamani huyo huyo. Wydad pia anamtamani huyo huyo. Basi watuhurumie mwaka huu, watuachie mai wetu. Sisi tutakuwa na kazi naye huyu. Si ndio bwana? Tusipate tabu ya kusafisha watu wengi. Tuuzike hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, hatua ambayo tumeifikia kwenye hatua ya makundi ni hatua kubwa, na ndio wakati wa sisi kama wanachama na mashabiki wa Yanga kwenda kuiuza vizuri klabu yetu. Timu inauzwa brand yake kwenye pitch, lakini pia timu inauzwa brand yake nje ya uwanja. Na nje ya uwanja tuko sisi. Sisi tukiwa wanyonge wanyonge hivi, tunakwenda uwanjani tumepoa poa hivi, brand ya timu haiwezi kukua. Lazima tuonyeshe makeke yetu, tuonyeshe ukubwa wa Yanga kuibeba timu yetu kwenye matukio yake kuelekea kwenye mechi. Hapa katikati hapa tunafanya hamasa ya mechi zetu. Hakuna timu yote Afrika ambayo inatufikia kwa level ya hamasa kwenda kwenye mchezo wetu. Mechi na Asas tumekuwa na Maxi Day imeenda vizuri kweli kweli. Mechi na Awal Merek tumekuwa na Azizi imeenda vizuri kweli kweli. Na niwaambie wachezaji sasa hivi wanatumia mpaka message. Bana, ijayo ya kwangu. Wanaomba. Wanaomba, wana ijayo naomba iwe yangu. Na tayari rais ameshaingilia kati, kashachagua mtu. Maana mambo yalikuwa mengi, rais ameingilia kati. Bwana huyu inabidi afuate. Kwa hiyo tayari mchezaji ambaye atabeba mechi yetu ya kwanza ya hatua ya makundi yupo. Shapatikana, tutamtangaza wakati wake ukifika. Lengo langu ni kwamba kwenye pitch player akiperform, tukishinda mechi na hamasa ya nje ikiwa kubwa kama ilivyokuwa mechi mbili, tayari brand ya klabu yetu inakwenda juu. Tunateka mitandao ya kijamii, tunateka mitaa, tunateka viwanja. Yanga inakuwa kubwa. Si ndio bwana? Tukiamua kusafiri tunasafiri wengi. Na tunasafiri kwa raha. Sio mtu unasafiri na basi unafika kituo unasimamisha unaanza kuchamba watu. Hamna mambo haya. Sio tunatoka hapa safari tunafika kwenye eneo la kituo tunakwenda kupata burudani. Tunasafiri wengi. Si ndio bwana? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, hatua ambayo tumeelekea ni hatua ambayo klabu inaendelea kuwahitaji nyie kama msaada wa kufanya vizuri. La mwisho, najua vikundi viko vingi, lakini ujumbe ambao rais amenituma nije niwaambie, vikundi hivi lazima viwe na faida kwa klabu. Na faida ambayo direct klabu inahitaji ni hivi vikundi sasa kutransform kuwa tawi. Yaani kama kuna kitu cha maana mtakifanya kwa ajili ya rais wenu ni kuhakikisha vikundi vyote tulivyokuwa navyo tuvibadilishe viwe matawi. Yaani saa hizi pale kwenye system tuwe na tawi la Yanga on fire. Tawi rasmi liko pale. Unaelewa bwana? Tuwe na tawi la Yanga Friends Forever liwepo pale. Tuwe na tawi la Yanga Unbeaten linakaa pale. Haya matawi kwa mfano matatu yakiwa hivi, maana yake yametuletea wanachama 300. Wanachama 300 ambao wakija kwa mujibu wa katiba yetu watakuwa wamelipia ada zao za wanachama shilingi 24,000 kila mtu. Kipiga hesabu 300 mara 20 ni shilingi ngapi?
300 mara ngapi?
300 mara 24.
Milioni kama 200.
Milioni 72. Milioni 72. Milioni 72 ndugu zanguni, tunaweza tukaamua Januari tukasajili strike up. Milioni ngapi? Unaelewa bwana? Kwa katika kitu ambacho rais amenituma ni waombe, tuwekeni nguvu kwenye vikundi vyetu maarufu, tuvigeuze kuwa matawi. Ziko nyakati kama makao makuu tunataka tushirikiane na hivi vikundi, lakini katiba inatubana. Yaani Yanga kama taasisi Inatakiwa kwa katiba yake ishirikiane na matawi yake. Tukiwa hatujakuwa tawi bado, maana yake tunanyima fursa pana ya nyie kunufaika na club na club kunufaika na nyie direct. Maanake mkiwa hamjakamilika, kuna watu wapo Geita huko washakamilisha tawi lao. Habana nyie kila siku mpo karibu na hawa sio nani, mbona hata kwenye tawi sio tawi? Tupo wakati mgumu na sisi.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.